Mwenyekiti, mimi nimeshangaa sana na nataka niwaambie wananchi wa Makambako, nimeshangaa sana kwa sababu mbunge wenu si ni yule mzee anaitwa Japipo, tulikuwa naye bungeni. Mimi nilijua kwamba nyie hamna tatizo lolote, kwa sababu miongoni mwa watu ambao hawana aibu kwa umri wao ni yule mzee. Wakati tunapigania katiba, katiba imefeli, watu wanaenda kuumia, yule mzee akiwa anawawakilisha nyie alisimama bungeni kukata kiuno. Hilo la kwanza. La pili, yule mzee ndiye alikuwa anasema Magufuli ameletwa na Mungu aishi milele. Magufuli alipoondoka anasema sasa hakuna mtu mwingine kama Samia. Sasa unajiuliza, na hiyo ndio picha ya watu wa Makambako. Watu wakimwona mwakilishi wenu wanawaona nyie. Halafu leo tuna maji hapa. Mimi jana tulikuwa Kyela. Bomba la gesi la Nord 2 linasafiri kutoka Russia linapeleka gesi Ulaya nzima. Leo maji yanatoka hapa, maji yanatoka hapa Ziwa Victoria yanaenda kutumika Misri. Tuna ziwa Nyasa, tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika. Tanzania hii maji tulionayo chini, maji tulionayo chini pale wanaita Kimbiji na Mpera ni malita na malita. Tanzania ina maji chini kuliko nchi yoyote duniani, safi na salama, mito inayotembea huko chini. Watu wetu wanazungumza kuhusu maji. Mwenyekiti,
Wametuletea ya Mtwango.
Magufuli huyo badala angejenga airport hapa. Leo nilikuwa naangalia shelf price ya avocado inayotoka Mexico dola 2.5, dola 2 na senti 5. Ka avocado kamoja kale kafuruete shilingi parachichi, si ndio? Shilingi 5,000 ya Kitanzania. Leo ndugu zangu, nyie ni wakulima wa misitu na mbao. Hapa tulitegemea kuwa na viwanda vikubwa vya furniture duniani. Ndege zinatua hapa, zinachukua furniture zinapeleka Ulaya. Nyie ni mashahidi, watu wa Makambako mnanunua furniture kutoka China ambazo zimetengenezwa na vumbi la mbao, hawana hata mbao hizo. Alafu mbunge wenu leo, watu mngekuwa matajiri hapa kuliko watu wachache ambao wamenufaika na mbao. Viwanda vingekuwa hapa, vijana wangekuwa trained ya kutosha, wangekuwa mafundi wazuri, wana vifaa vya kisasa. Eneo la Makambako lingefahamika duniani kwa kutoa furniture bora, vitanda, viti vya kukalia na kila kitu kinachotumika ndani. Lakini miaka 60 baada ya uhuru tunazungumza eti hatuna soko, matundu ya choo, maji. Mnasubiri Mungu aje awaambie kwamba CCM imeshindwa. Endeleeni na Japipo wenu, mtajua wenyewe. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kutusikiliza.
Asante sana mwenyekiti.
People.